Ukiangalia mdau anataka kujua siku za hatari kutokana na changamoto aliyopitia, mimba imetoka na vitu kama hivyo. Sasa kuweza kuelezea kwamba siku yako ya hatari iko vipi, ni changamoto kama umetoka kwanza kwenye period au umetoka kwenye kuharibu mimba, kwa sababu nia yako ya kutaka kujua siku za hatari ni kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo unaweza ukajikinga aidha usipate mimba ile ambayo hujatarajia. Lakini kikubwa cha msingi, unapokuwa katika hali ambayo umetoka kuharibu ujauzito, huwezi kujua siku ya hatari ni ipi, na inawezekana kwa njia moja au nyingine ukaingia tena kwenye mimba nyingine bila kujua, kwa sababu watu wanafikiri kwamba unapotoka kuharibu ujauzito mpaka uone siku zako ndio unaweza tena kupata ujauzito. Lakini si kweli. Ni kwamba unapokuwa umetoka kuharibu ujauzito unaweza ukajikuta kwamba ukaingia kwenye hali ya ovulation, yani mayai yakapevuka kabla, ndio hiyo ikapelekea uweze kuona siku zako. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu unaweza kujikuta ukapata mimba nyingine. Kwa hiyo ili sasa uweze kujua siku za hatari, labda mimi ningeweza kukushauri kwa wewe ambao hujanipa tarehe, jaribu sasa kama mizunguko mitatu, anza kurekodi zile siku zako ambazo unaingia kwenye period. Na ikiwezekana ingia kwenye simu yako kwenye Play Store, kama unatumia zile Samsung, kama unatumia iPhone, nafikiri mnajua jinsi ya kupata hizo apps ambazo zinaweza kumonitor hizo ovulation days zako. Yani inamaanisha kwamba unaweza kuangalia siku zako za hatari ni zipi. Lakini kitu cha kuwa mwangalifu kama unatumia hizi app ni kwamba unatumia hizi app kama mzunguko wako ni wa siku 28, yani uwe ni stable, sio mzunguko ambao mara umepanda sana mara umeshuka sana. Mzunguko wa design hiyo ni ngumu sana app yako kuweza kukuambia siku za hatari. Inaweza ikasema, lakini ukajikuta kwamba inakwambia hizi ni siku za hatari na kumbe sio, na hizi sizo kumbe ndio. Kwa hiyo inabidi uwe mwangalifu wakati unatumia hizi app. Kwa hiyo kwa ushauri mfupi sana, ingia kwenye simu yako, download hizi app, then inaweza kukusaidia kuweza kujua siku zako za hatari. Lakini lazima uandike kwa mfululizo wa miezi 3, andika zile tarehe ambazo unaingia kwenye period. Hii itakupa uwezekano wa uweze kuweza kujua siku za hatari. Usisahau kupress hii button hapa kushoto kwangu ya plus ili kuweza kufollow. Alafu pia usisahau kushare na wadau wengine ili waweze kupata elimu zaidi. Asante sana.